Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Saa 7 kamili, karibu kwenye taarifa zetu mchana wa leo. Jina langu ni Fiona Kenga. Tuko na mengi ambayo tumeweza kukuandalia kutoka kaunti zote 47 ulimwenguni na kimataifa na pia vile vile spoti. Lakini kabla tuja kutaarifu taarifa hizo zote, wacha mwanzo tupate vidokezo.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
ODM party is not a party for you to fight for its soul. The party belongs to the owner. The owner of the ODM party is Raila Amolo Odinga.
Na kwenye vidokezo, kinyang'anyiro cha kumrithi Raila Odinga kama kiongozi wa chama cha ODM chaibua msisimuko ndani ya chama hicho.
So to this effect, ensuring climate finance reaches the most vulnerable communities where the devastation effects have really occurred or have been evident is actually very paramount for us.
Kwingineko, Wizara ya Fedha kutoa kitita cha bilioni 4 kwa serikali za kaunti kusaidia kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga.
They should closely monitor the low-lying, the low-flying aircraft ambayo iko katika hiyo area.
Kamishna wa Bonde la Ufa Abdi Hassan aamrisha kikosi cha usalama kuharibu ndege zinazosambaza silaha kwa majangili na wezi wa mifugo eneo hilo.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Karibu mtazamaji, andamana nasi hadi tamati. Jina langu ni Fiona Kenga. Wizara ya Fedha itatoa ufadhili wa bilioni 4 kwa kaunti 45 nchini kupiga jeki shughuli za utunzi wa mazingira na jitihada za kukabiliana na athari za mabadiliko ya anga. Akizungumza katika mkutano na washikadau kaunti ya Kisumu, Waziri wa Fedha Njuguna Ndung'u amebaini tayari wizara imechapisha zoezi hilo kwenye gazeti rasmi la serikali, huku pesa zitatolewa zikilenga kufikia maeneo yaliyoathirika zaidi na mabadiliko ya anga pamoja na kutoa msaada kwa wakazi wa maeneo athirika.
We have seen millions of livestock being lost and depletion of even the precious wildlife that we enjoy and we have benefited for many years, and various other detrimental effects. So to this effect, ensuring climate finance reaches the most vulnerable communities where the devastation effects have really occurred or have been evident is actually very paramount for us. Throughout our collaboration in development with development partners, we gain insights from piloting county-led climate change funds. And this model has proven to be very, very effective. To expand this model to encompass all rural counties, our focus is on enhancing our national systems to ensure that funds reach the most vulnerable individuals, leveraging existing community expertise and capacities, as well as to respond to shocks that evolve with common threats of climate change. Equally, it is important that the flow of information and learning back to the national level, as well as to the county levels, is enhanced, and that is going to enhance the effectiveness of the strategies that we adopt. Through the implementation of an enabling policy environment and pioneering leadership in collaboration with the government of Germany, we are intensifying financial support at the local level.
Great pleasure to join you in this important event to set off implementation modalities of the KfW FLLoCA program, which was agreed by Germany and Kenya in December 2022. This 31 million euro financing, which is approximately 4.5 billion Kenyan shilling, is a parallel co-financing to FLLoCA, which is supported by the World Bank and other co-financiers such as Denmark, Sweden, and the Netherlands. In addition, the national and the county governments of Kenya have made significant financial contributions to the FLLoCA program. This program that has brought us here together is important in supporting Kenya in reaching its agriculture, forestry, and biodiversity targets.
Naam, tukiachana na hayo, kamishna wa bonde la Ufa Abdi Hassan ameamrisha vikosi vya usalama kuziharibu ndege zinazokisiwa kuwapa majangili na wezi wa mifugo silaha za kutekeleza mashambulizi na mauaji ukanda huo. Amri hii inajiri baada ya ongezeko la mashambulizi na mauaji, huku visa vya hivi karibuni vikishuhudia watu wanne kuuawa Mandera na wawili wakiangamia Samburu.
Security officers that they should closely monitor the low-lying, the low-flying aircraft ambayo iko katika hiyo area with a possibility of bringing it down, because tunaona hiko connection between hiyo kitu na hawa wakora. Hiyo ndio tumeona na sisi tunataka kuandama. We want to monitor it very closely with a view to bringing it down. Na hawatalaumu mtu yeyote kwa sababu amri ilitolewa na serikali. Waziri wetu wa usalama alitoa agizo hilo na amri hiyo akiwa Malaso, na inaonekana wanakaidi amri. When you see people disobeying law, people breaking law with impunity, with such audacity, then it means that the only solution is to use force, to use thorax, to ensure that we maintain law and order. Wamelete sokomoko, wamelete hali ya taharuki, wamelete wasiwasi, na serikali haina lingine isipokuwa kutumia mabavu kuhakikisha ya kwamba wananchi wanaishi kwa amani. Sehemu ya Samburu imekuwa tete, imekuwa changamoto na hatuwezi kukubali, na hiyo ndio maana imetulete hapa. Tulikuwa tukimalizia mipango ya kufanya operesheni kali, ndio hii kitendo kikatokea jana, na hiyo haitatuzuia sisi kwenda kukamilisha mipangilio ambayo tulikuwa nayo.
We have managed to attend all the patients and all the necessary investigations were done, and those who required surgical intervention were attended, and for now they are in stable condition.
Baadhi ya viongozi wa chama cha ODM kutoka eneo la Nyanza wamewasuta wenzi wao wa chamani wanaong'ang'ania uongozi wa chama hicho iwapo kinara wa chama hicho Raila Odinga atapata wadhifa wa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika. Wakiongozwa na wabunge Samuel Atandi na Jared Okello, viongozi hao wametaka mapendekezo ya Raila ni ya ni nani atashikilia wadhifa huo yahamishwe.
ODM party is not a party for you to fight for its soul. The party belongs to the owner. The owner of the ODM party is Raila Amolo Odinga. I want to urge my colleagues who are angling to lead the ODM party that you are wasting your own time. Raila Amolo Odinga has already indicated to us the person who would like to take over the ODM party in the meantime, to hold brief for him in the meantime as he goes to AU. Yes. And I'm just informing the country and the nation that the person is Opiyo Wandayi. I'm not reinventing my own politics. There's nothing I'm reinventing. It is not my decision. I'm just giving you the signals that this is the person who is supposed to, who will take over the party. You don't need to do opinion poll. You don't need to campaign. You don't need to chest stamp. You don't need to threaten us. Yes. Don't threaten us because you are wasting your own time. Yeah, the party will be spearheaded by Opiyo Wandayi, and as leaders from Siaya and members of ODM from Siaya, we are going to rally behind Wandayi so that we ensure the party remains strong and solid.
Baba is heading to African Union, and as it looks, there is no challenge. So going, he has to. And there have been agitation from all quarters as to who takes over from Baba. We want to make it clear that the position of party leadership in ODM, and by extension Azimio, will not fall vacant. Baba will still lead Azimio as a party, and he will still lead ODM as a party. And if there will be any need to have somebody superintend this coalition and our ODM party, we shall look at regional representation of ODM. We are not going by any other consideration. And it is a fact that it is only Luoland that has 100% support of ODM.
And therefore, if that vacancy will arise, Luo must present somebody on that negotiating table and at best chair that.
Baada ya kusitisha safari za ndege mjini Eldoret kwa takriban miaka 10 kufuatia kupungua kwa biashara na wateja, shirika la kitaifa la ndege KQ linarejelea tena safari zake mjini humo. Uongozi wa KQ umesema biashara na wateja mjini Eldoret wameongezeka na litakuwa likiandaa safari 5 kila wiki hadi mji wa Eldoret. Wafanyabiashara na wakazi wa Eldoret wameshabikia hoja hii.
So sisi tunaona kwamba hapa Eldoret tumevutia watalii wengi sana, wanabiashara wengi sana, pia tumevutia watu ambao wanafanya a lot of farming. So ukilingana mambo ya economic activity, there's a lot of economic activity. Ndio sababu sisi kama Kenya Airways tumesema tunataka kusupport the economic activity in this country, in this county and in these larger counties. Ndio sababu tumerudi hapa na tulisema kwamba tuta improve performance yetu kulingana na last year and the previous years, na tutaona kesho kwamba tumeimprove hiyo performance. Hatujafika mahali ambapo tunataka kufika, lakini tumeimprove significantly kutoka mahali tulikuwa.
We will have an enabling environment to invite our investors. They will find it easy to travel to and from. And of course, the serious people who are living in Uasin Gishu. Outside Nairobi, we have very important consultants, we have very important academicians and business community. So it will be very economical to our county of economic benefits when we have this flight.
Na mtazamaji, kwa sasa nitakuwa nachukua mapumziko kiduchu, lakini kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii X, YouTube na Facebook ambapo tunapatikana at lookuptv. Usiende mbali.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Open University of Kenya, which was chartered on the 3rd of August 2023, aims to revolutionize higher education by breaking down barriers such as cost, previous exam grades, and geographical location through online open learning at the comfort of your home, job, etc., thus ensuring accessibility to education for all members of the society. In a nutshell, Open University of Kenya leverages technology to deliver education.
The Open University has brought a new dawn in the Kenya education system, where learners are able to access education in a flexible, affordable, and all-inclusive.
Intakes ongoing for May and September. For more information, call us on 0202 000211 or 0202 000212 or email us at info@ouk.ac.ke. Open University of Kenya, an innovative university for inclusive prosperity.
Did you know how Zenawi Real Estate have made families' dreams come true? We've already settled many families in Juja Gardens Phase 1 to 5. And now, introducing Juja Gardens Phase 6, right in the heart of Juja Farm, selling at an incredible 850K only. Secure your plot with just a 30% deposit per eighth of an acre, with all amenities ready and title deeds waiting for you. For more information, visit us at Gituamba Plaza, 2nd floor, Ruiru Town, or call us at 0794 880000. Pata title uitwe bosi.
Hii.
Kuu halisi na sahihi.
Karibu tena mtazamaji. Kufuatia mlipuko wa homa ya bonde la ufa, wakazi wa kaunti za Isiolo, Wajir na Marsabit wametakiwa kuchukua tahadhari kuepuka maambukizi ya ugonjwa huo. Haya yanajiri huku shirika la Amref kwa ushirikiano na mashirika mengine na uongozi wa kaunti hizo wakitoa mafunzo kwa wahudumu wa afya.
Rift Valley fever is actually a zoonotic disease, which means it's a disease that we can get from, which affects animals, which also can affect human beings. And it is specifically a vector-borne disease, but a human being can get it by interacting or getting into contact with the animal which is affected, especially through the abortion, the abortus, what we call the abortus, those materials which accompany an embryo which has been expelled from the womb when the animal aborts. What we want to ensure is that then once we've seen this is happening in the animals, as an early warning to protect human lives, what we do is to raise awareness so that those who interact closely with the animals are able to take measures which protect them. As I mentioned, it is also vector-borne, meaning it's spread by mosquitoes.
Rift Valley Fever tulishakuwa naye 2020 na ikiwepo ile mai yake inakaa kwa mchanga kwa muda, na kwa hivyo wakati huu tunajitayarisha kwa sababu tunaendelea mvua ingine ya March, April, May. Tumeita watu wale wanaitwa community health promoters na wengine tunaita community disease reporters kutoka kila ward, ndio hata wao waweze kuelimisha watu mashinani huko, ndio tuweze kuwa tayari ili tusipatikane tukiwa hatuko ready na hiyo ugonjwa.
Able through their support and the support of the county to vaccinate more than 500,000 stock. Tulivaccinate mbuzi, ng'ombe na ngamia zaidi ya 500,000 kati ya mwezi wa 8 na mwezi wa pili mwaka huu. And it's a call for everyone kuhakikisha kwamba usalama ya binadamu iko imara.
Tumesoma hata mambo ya hii Rift Valley Fever. Najua sisi kama CHV tulikuwa tunafikiria Rift Valley Fever ni ya nini? Ni ya binadamu, si ya wanyama, kumbe inakata kwa wanyama. Na hii wanyama vile inatuletea vile tumesoma, wanyama yetu wakienda msituni wanakutana tena na mnyama ya msituni huko, inabeba hiyo ugonjwa inakuja naye nyumbani. Ikikuja naye nyumbani, hata sisi pia tunafanya nini? Tunapata hiyo ugonjwa. Kwa ile masomo yote saa hii tumepata hapa, tukitoka hapa vile tumeagana CHV na CDR tutakuwa kitu kimoja.
Baadhi ya viongozi wa chama cha UDA kutoka kaskazini mwa bonde la Ufa wamemkemea na kumtaka gavana wa Trans Nzoia George Natembeya kuomba msamaha kufuatia vurugu iliyoshuhudiwa kati ya wafuasi wake na wafuasi wa spika wa bunge la kitaifa MosesWetangula kwenye mazishi kaunti ya Trans Nzoia. Viongozi hao wa UDA wanahoji gavana Natembeya ameruhusu siasa za ubabe wa jamii na ya Mlembe kuathiri uongozi wake na kumfanya awakosee heshima viongozi wenzake.
Kuna wenye wako na wenye hawako.
Natembeya mpaka kuze Wetangula, Wetangula. Hapo Wetangula wamefanya nini? Sisi wengine tunajua maana ya Wetangula kuwa pale. Alipokuwa hata MP bure, aliita sisi wote ya Turkana, akaita Pokot. Ikawa na ile lazima tuketi pamoja. Ndio hii vita ya kutoka Trans Nzoia, West Pokot ile wizi, Sebei kule ng'ambo mpaka Turkana. Akalete yule ambaye kuna mmoja ambaye alikuwa assistant minister Munyes kule Turkana. Alileta pamoja na tukaketi. Kwa hivyo tuna value yeye, bila yeye hatungefika mahali tuko. Kungekuwa na wachochezi kama vile yeye anaingilia sasa. Nataka kuingilia Pokot, anasema tu Waluhya peke yake ndio lazima wawe mbele. Waluhya peke yake. Sisi tunaishi na Waluhya hapa West Kapenguria. Kapenguria is cosmopolitan, hata tumeoa hawa na wameoa yetu pia. Hata kuna wengine tumeweka ni assistant chiefs kwa sababu wataenda wapi tena na ni watoto walizaliwa hapo, wanafanya kazi hapo. Uongozi wao lazima wapate hapa hivi. Kwa hivyo hii mambo ya kusema kwamba oh, saa yote huyu hajafanyia watu kitu, huyu hajafanyia watu kitu, hiyo ni kazi ya serikali. Sisi hata mimi ni mtu wa UDA. Kuna vitu vingine hata appointment ile kubwa kubwa tu saa nyingine hatujapata, lakini tunavumilia, tunaongojea. Juzi kuna msichana wetu mmoja alichukuliwa akawa high commissioner kule Lusaka. Kuna PS tulipata. Hata juzi Murkomen alipokuja mazishi ya baba ya PS wetu Arumonyang, alizungumza akasema hata kuna mtu anaitwa Monges Yake na ngojewa. Hiyo ndio majina tulipeana. Lakini unaona wengine bado wanaanza sasa, nataka kuweka fitina, oh, mbona kina nani wamewachwa nini nini. Serikali inapanga na kila mtu atakuwa katika sehemu yake. Pia nataka niulize governor wa Trans Nzoia. Unajua heshima ni kitu moja kubwa sana. Sisi hapa West Pokot tuko na governor, tuko na MCS, tuko na wajumbe. Hatujasikia tukitukanana na kushindana. Sasa yeye anaanza kuingilia speaker wetu Bwana Wetangula.
Wataalamu wa kilimo wameirai serikali na wananchi kukumbatia teknolojia ya GMO katika kilimo nchini. Wataalamu hao wanahoji Kenya inazidi kubaki nyuma katika maendeleo na ubunifu katika nyanja za kilimo na uzalishaji wa chakula kwa kutoidhinisha teknolojia ya GMO.
Because for instance, in the last 10 years, there has been a 21% increase in global biotech crops adoption from the point that we left when the ban that was lifted was instituted until when we lifted it. So a 21% increase in adoption globally, that's a huge margin. In the last 30 years or so, GM crops have continued to be adopted and adopted by farmers. And this is because of the benefits that the farmers are accruing from adoption of these crops.
Genetically modified organisms are plants or animals or microorganisms that have been developed using modern biotechnology. So in short, therefore, we regulate products of modern biotechnology. And our work is to check on safety to ensure that the product of this technology is safe for human health, for animal health, and also for the environment.
Tukisema tukitunza hii BT cotton, wakulima wanapata pesa mingi, sababu ukiuza tani moja unapata around 65,000, lakini ingine ya 300, ukisema 300 times 65, unakuta BT cotton iko na pesa mzuri kuliko ile ingine ya kitambo. Tuseme hii kuzaa kwa BT inachukua muda mfupi kuliko ile ingine ya kitambo. Ingine unakuta wakulima walikuwa wanapiga dawa kwa ile ya kitambo, tulikuwa tunapiga kama mara 10 hivi, lakini kwa BT tunapiga kama mara 3.
Kundi la viongozi chipukizi kutoka kaunti ya Kilifi wameitaka serikali kuu kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Kilifi kuweka sheria na masharti makali ya kudhibiti biashara ya muguka eneo hilo. Viongozi hao wameelezea wasiwasi wao kuwa kunawiri kwa biashara ya muguka na ongezeko la vijana wanaotumia bidhaa hiyo kumeathiri ushirikishi wa vijana hao katika masuala ya kukuza taifa.
Of the coast region, we demand the national government to come up with regulations yenye inaenda kuban mogoka kabisa kabisa kuuziwa the teenagers wenye wako huku mashinani. Na vile vile county government of Kilifi, it's high time you stop just sitting in your offices, come to the ground and see vile vijana wanavyopotea, vile familia zinavyoharibika. Mogoka tusipoichunga, hata in the next election hakutakuwa na watu wa kupiga kura, kwa sababu watakuwa wameisha kufariki, na nyinyi mtakuwa mnaongozwa akina nani? Tafadhali tukae pamoja, tuungane ili tuone ni vipi tunaenda kustopisha utumiaji wa mogoka ndani ya Kenya, tukianza na Kilifi.
Na mtazamaji, shukran sana kwa kutazama. Tumefika tamati. Jina langu ni Fiona Kenga. Kwa heri.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
We value your feedback and welcome your complaints about our programming and operations. Feel free to get in touch with us through 0700 893 542 or send us an email to info.